Zaidi ya waendeshaji pikipiki 500 wananufaika na mpango wa kupewa leseni za uendeshaji pikipiki baada ya kupokea mafunzo kusaidia katika kupunguza ajali za barabarani zinazosababishwa na pikipiki. Mwanahabari wetu Evans Asiba namuona anajumuika na baadhi ya waendeshaji. Sijui kama idadi yao kubwa hawa walioko nyuma yako ni wale ambao tayari wamepewa haya mafunzo, wamepewa leseni. Na kwa ujumla mji wa Nakuru, manake ni mji unaopanuka, tueleze kwa ujumla kuna waendeshaji pikipiki wangapi na kama zoezi la kusajili zaidi itakuwa bado inaendelea, maana mara nyingine kuna msongamano mkubwa wa magari na pikipiki pia katika mji wa Nakuru.
Nimrod, ulivyosema, tuko katika mji huu wa Nakuru ambapo kuna shughuli ile tu ya kuweza kuwapatia, niseme kwamba wale walio ambao wamefuzu vyeti kamili vya uendezaji wa niseme kwamba pikipiki hapana, ikiwa tu ni njia moja kuweza kutimiza yale mahitaji yaliyokuwa mwaka jana mwezi Disemba. Ukikumbuka ni kwamba waziri anayesimamia masuala ya uchukuzi pamoja na yule wa useme kwamba wa usalama wa nchi wakiweza tu kuhakikisha kwamba taifa nzima watu wote waweze kufunzwa, hasa wale madereva wa pikipiki waweze tu kufunzwa jinsi ya kuwa na zile stakabadhi kamili za kuweza kuwawezesha kufanya kazi ile pasipokuwa na shida. Itakumbuka kwamba siku za usoni kumekuwa na visa tofauti tofauti vya ajali, hasa ikisemekana kwamba vya ajali ya zaidi imekuwa visa vya pikipiki. Tumeweza kuzungumza na daktari anayesimamia Nakuru, Daktari Mburu Joseph, akisema tu kwamba katika hospitali ya rufaa ya Nakuru angalau watu wawili kila siku kupelekwa pale kwa visa tofauti tofauti vya ajali, ambapo amesema kwamba kwa mwezi angalau watu 70 hupelekwa pale kupokea matibabu. Na moja kwa moja tu tunajiunga na baadhi ya wale ambao wamenufaika na mradi huu ambao umeanzishwa na mbunge wa Nakuru mjini Samuel Arama, akisema kwamba anao 2000 ambao analenga kuhakikisha kwamba watu wameweza kupata niseme kwamba leseni kamili za uendeshaji pikipiki. Tukianza tu kwa kujitambulisha, pengine tuambie kabla ya kufunzwa vipi ulikuwa unafanya kazi?
Kwa majina naitwa Victor Omondi. Hapo nyuma tumekaa na pikipiki kwa muda wa kama miaka 3, na hapo nyuma ilikuwa vigumu sana kwa sababu tulikuwa tunaingia tu kwa barabara, hatukuwa tunajua sheria za barabara, na mafunzo haya yametufunza jinsi ambavyo tunaweza kujiendesha tukiwa katika barabara. Yale signs za barabara sasa tunazielewa, tunapoziona tunazitumia.
Hebu tuambie, pengine unafikiria kumekuwa na ukosefu wa nidhamu hasa kwa wale wanaotumia pikipiki barabarani, wengi mkisemekana kwamba huenda pengine hamna ile tabia ya kuweza kufuata maadili ya barabara. Unafikiria kupitia kwa njia kaa hizi itaweza kurekebisha hali ya barabara?
Ya, itarekebisha kwa njia pana, kwa sababu unajua nidhamu kwa barabara huwa inatokea kwa sababu mtu hajui sheria za barabara. Lakini wakati ambapo unajua sheria za barabara, wewe, mimi ambaye natumia barabara pamoja na wenzangu ambao tunatumia, wakati tunazingatia zile sheria inakuwa rahisi na nidhamu inatokea.
Kivyako binafsi tunajua kwamba wewe pia umekuwa mmoja kwa wale ambao wamepata leo. Kabla ya kupata vipi ulikuwa unafanya? Iwapo ulikuwa na leseni au hukuwa na leseni, vipi ulikuwa unafanya?
Ilikuwa vigumu kwa sababu sikuwa na leseni, na ilikuwa vigumu kutumia barabara kwa sababu uko kwa pikipiki umebeba abiria, wakati ule unastahili kuzingatia barabara na kuelekeza akili zako kwa barabara, lakini bado uko na uoga kwa sababu hujui kama askari wa municipal atakupata ama yule askari wa traffic. Sasa ilikuwa vigumu kwa sababu unafanya kazi ukiwa na wasiwasi. Yeah.
Pia mlivyosikia, huyo ni mmoja kwa wana bodaboda 500 ambao wataweza kupata tu leseni hizo kwa hii leo, na pengine tu taruhusu pia niweze kuzungumza na viongozi ambao wamehakikisha kwamba haya yanatendeka. Ukianza tu kwa kujitambulisha, pengine tuambie hali vipi hasa kwa wale waendeshaji pikipiki.
Okay, mi ninaitwa Mheshimiwa Langat kutoka Kapkures na nimefurahi siku ya leo kwa sababu kile kazi Mheshimiwa Arama amefanya kwa vijana wa bodaboda. Najua mpaka sasa saa hizi haitakuwa vile ilikuwa kwa mbeleni, kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakitumia pikipiki bila ya kujua masheria za barabara. So najua kwa hiyo hali tutakuwa tunapunguza mambo ya maajali, pia kushikwa kwa vijana wetu sasa itakuwa inapungua kwa sababu wanakuwa wanajua mambo za nidhamu za barabara. Asante.
Nimrod, tunapomalizia tu pengine tuweze tu kusema na mbunge ya eneo hili aweze tu kuzungumza nasi. Tafadhali njoo mheshimiwa. Kupata tu tupate tu mheshimiwa aweze tu kutuambia pengine analenga wangapi kuhusiana na mpango huu.
Asante sana. Nafikiria kwa vile nilisema hapo mbeleni, tunataka kuwa na watu 2,000. Wale tunataka saa hii waende kupata driving license. Already tumepeana 1,000 up to today, wengine tutapeana wote watafika 2,000, na ninafikiria by the time wakimaliza maneno ya accident Nakuru Town West itakuwa haitakuwa. Kwa hivyo tutapunguza hiyo maneno ya accidents vile ilikuwa inafanyika mbeleni, na and of course maneno ya kukimbizana na polisi, sasa watu watakuwa wanaendesha pikipiki yao bila wasiwasi.
Na pia hebu tuambie kidogo, sijui kaa iwapo hii ni kutokana na msukumo wa serikali kuu kupitia kwa waziri anayesimamia masuala ya usafiri pamoja na yule Daktari Matiang'i wa kuhakikisha kwamba sheria za barabarani zimeweza kutimizwa kupitia kwa sheria zile za zinajulikana kama za Michuki. Unafikiria ni hela zipi umepata wapi hela za kuweza kufadhili hii yote, na pengine ni cash shilingi ngapi zimeweza kutumika?
Hapana, hii si kwa sababu ya Matiang'i. Unajua tunataka tusaidie wananchi. Hii ni pesa yao. Kwa ile proposals tulikuwa tumesema, tulisema kufundisha bodaboda is one of them. So tukasema wacha tuwafundishe hata kabla Matiang'i hajasema. Actually we started even before he said, kwa sababu ni haki yao. Hii ni pesa yao. Walisema tutoe pesa kidogo tuweke hapo kwa ile ya driving school. Na vile nimesema hapo mbeleni nilikuwa nimesema kwa bodaboda, kwa hii pikipiki moja ni 9000, not 25, ni 9000. Training na kulipiwa is around 9000. Ya gari ndio inakuwa 25 because hata ya gari tunataka kuwafundisha pia. Hii ni pesa yao ile tuliangalia kama CDF committee ikiendeshwa ikiongozwa na Germany hapa, tukasema wacha tutoe pesa kadhaa tuweke kwa maneno ya driving school because ni wao walisema hii ni pesa yao pia.
La mwisho kwako, hebu tuambie, pengine umesema kwamba unalenga angalau bodaboda 2,000, ni kusema kwamba hao ndio walio katika sehemu yako?
Yes, we said kila mtu, wale wengine wamepaki kama iko wale wamepaki bado the next tranche ikikuja, the next financial year, bado we must make sure that kila mtu amepata. Kwa hivyo hawa wale walikuwa wamejiandikisha ni hao 1870 na wale wamepaki tumesema pia tukimaliza hao hata hao watapata bado. So we need around 2000. Thank you so much.
Nimrod, ulivyosikia huyo ni mbunge pamoja na wale tuseme kwamba watakaonufaika kuhusiana na mpango huu, akiweza tu kutuambia hali ilivyo, na itakumbukwa kwamba pengine hali kaa hii niweza tu kuweza tu kurudisha utaratibu barabarani kuhakikisha kwamba visa vya ajali vimeweza kupunguka, na kulingana pengine na kwa mujibu wa takwimu zilizo za zile za tuseme kwamba sekta ya usafiri NTSA wanasema kwamba visa vya ajali barabarani hasa vimeweza kupunguka kutoka angalau ukilinganisha mwaka jana wakati kama huu kulikuwa na visa 1000, si samahani, si 1137, na kufikia sasa vimeweza kuteremka hadi 128. Hiyo tu ni kulingana na takwimu zinazopatikana katika niseme kwamba ukurasa rasmi wa NTSA wakituambia kwamba visa vimepunguka, na kupitia mpango kama hii tunatarajia kwamba huenda pengine isaidie na ipunguze visa zaidi vya ajali nchini inayotokana na ukosefu wa niseme kwamba nidhamu barabarani. Kutoka jimbo la Nakuru kwenu studio langu jina Evans Asiba.